Maisha huanza na ndoto, na kila aliyefanikiwa huwa kuna jambo lilimsukuma nyuma, jambo lililobeba matumaini na nguvu ya asili katika kusukuma ndoto kuwa uhalisia. Ingawa wengi hudharau juhudi na kuona hazina maana, pale unapofanikiwa ndipo wengi hushangilia matokeo yako. Mafanikio hayo mara nyingi huzaliwa kutoka kwenye maumivu, kusemwa vibaya na kukatishwa tamaa, hali ambayo hujenga tumaini imara na jitihada za kuongeza kasi katika mapambano ya maisha. Wazazi wake walimuita Helen, lakini sasa anafahamika kama Liz Handicraft. Anasema kuwa mwanzo wengi hawakuamini ndoto yake, lakini yeye aliendelea kujiamini. Alianza rasmi mnamo mwaka 2022 na hadi leo anaendelea na kazi hiyo ambayo imekuwa ni tegemeo lake na kuendesha maisha yake na kujipatia riziki. Helen anasema sababu kubwa ya kufanya kazi hii ni kushiriki kikamilifu katika utunzaji wa mazingira. Anaokota taka kwenye fukwe mbalimbali za bahari na baa mbalimbali zilizoko hapa mjini. Kisha hubadilisha taka hizo na kuwa mapambo ya majumbani na sehemu mbalimbali. Safari yake haikuwa rahisi hata kidogo. Mara nyingi alikumbana na dharau kutoka kwa watu wengi waliodhani kuokota taka si kazi yenye thamani ama heshima. Wengi walimcheka wakiona juhudi zake hazina thamani, lakini moyo wa ujasiri na imani thabiti uliendelea kusimama ndani yake, kwani Helen, kila kipande cha taka kwake ilikuwa ni fursa ya kuokoa mazingira na kutengeneza kitu chenye thamani. Kazi yake imebeba mafunzo na maadili, kwamba heshima ya kazi haipimwi kwa ukubwa wa ofisi au mavazi ya kifahari, bali mchango wake katika jamii na mazingira. Helen anathibitisha kuwa bidii, ubunifu na ujasiri vinaweza kubadilisha maumivu kuwa mafanikio. Safari ya Helen ni ushuhuda kuwa ndoto hazijengwi na maneno matupu, bali vitendo, uvumilivu na imani thabiti. Kila mtu ana nafasi ya kubadilisha changamoto na kuwa fursa, na dharau za watu kuwa ngazi ya kupanda juu zaidi. Kama Helen ameweza kugeuza taka kuwa hazina, basi kila mmoja ana uwezo wa kugeuza ndoto yake na kuwa uhalisia.
Kwa majina naitwa Helen, ni mjasiriamali na mwanamazingira. Kwa jina la biashara natumia kama Lizzy Handicraft. Lizzy Handicraft imecontain utengenezaji wa bidhaa ambazo zinatokana na taka. Kutokana na serikali yetu inao support mazingira, mimi nimetumia fursa ya taka kuwa fursa, ni iwe ni kichochezi au ni kichocheo cha mimi kupata ajira na kujipatia fedha za kujikimu. Kazi ya kukusanya taka na kuifanya na kuipa thamani nimeanza namo 2022 mpaka sasa hivi naendelea nayo, na mpaka sasa hivi nimeshatoa baadhi ya product kama tatu ambazo ni vases za maua, table lamp, pamoja na matairi ya gari ambayo natengeneza meza.
Taka gani ambazo unazitumia katika kazi yako?
Taka ambazo nazozitumia ni taka, kwa sababu taka zipo kwenye category. Aina ya taka nayotumia ni taka ngumu, aina ya grass ambazo zinatumika kwenye mabaa pamoja na mapishi ya chakula. Na nyinginezo ni matairi ya gari, ya pikipiki, ambayo ya pikipiki inatengeneza vioo vya kujiangalia, lakini tairi za magari kwa sasa hivi nipo kwenye utengenezaji wa meza na stuli za kuweka pembeni ya nyumba kama coffee table.
Taratibu zipi ambazo huzitumia hadi kupata bidhaa?
Taratibu naanza kukusanya kwenye mabaa, baharini, kwa sababu hizo ni sehemu ambazo zinahifadhi sana takataka au wananchi wanatumia sehemu hizo kutumia kumwaga hizo takataka mabaharini, kwenye vichaka pamoja na mabaa moja kwa moja na mahoteli. Then nazirudisha sehemu ambayo naifanyia kazi. Kwa sasa hivi nafanyia nyumbani. Hiyo ndo sehemu ambayo nafanya uzalishaji. Na nachagua ambazo naziweka kwenye category za maua, za taa au za picha. Naziweka kwenye category, nazikata, nikishazikata na kuna za maua nazikata, nikimaliza kuzikata naziongezea thamani na maua ambayo ni artificial na mengine ni natural, na nyingine nazitoboa ambazo hizo ni za table lamp za pembeni. Nyingine natumia kuzivunja, natengeneza broken photo ambazo nazivunja na kuzichanganya na resin kuunda picha za ukutani, pamoja na taa za kuning'inia.
Especially kwenye bartenders.
Ugumu upo wapi katika kazi yako?
Ugumu uliokuwepo ni kwenye ukataji, kwa sababu kwa sasa hivi natumia njia ambayo sio rafiki sana. Kwa sasa hivi natumia njia sio rafiki sana na inachukua muda mrefu kwenye ukataji na usuguaji.
Unazungumziaje sanaa ya mapambo?
Sanaa ya mapambo nikisema naizungumziaje, ni sanaa ambayo watu wengi wanaipenda. Wengi tena, especially sasa hivi wimbi la culture linakuwa kwa wingi, watu wengi wanarudi kwenye culture. Ndio maana hata kwenye sanaa yangu ya kutengeneza meza mimi nimetaka kudeal na katani, kutokana na katani haiishi, yani thamani yake haijawahi kuisha, inaendelea tena na tena kadri ya miaka inavyozidi kwenda, hizi vitu vya kacha vinazidi kupanda thamani, na ndio maana nafsi yangu na roho yangu inaniambia sijakosea sana kuingia kwenye swala la kacha na utunzaji wa mazingira. Mbali na utengenezaji wa vases za maua na table lamp, vile vile najishughulisha na utengenezaji wa mishumaa ya majumbani, mahotelini, ambayo na nakshi kwa kutumia mchanga wa bahari na shells za baharini na baadhi ya miti ambayo imekauka ya mikoko, I mean mikoko ambayo imekauka inazagaa baharini, huwa nazichukua hivyo vitu na vichanganya ili kupata muonekano mzuri wa mishumaa, ili kuunda kitu halisia au cha uhalisi ambacho tunatakiwa tutumie na ili kutunza mazingira yetu.
Kwa nini ni muhimu kutunza mazingira?
Kwa nini ni muhimu kutunza mazingira? Kwa sababu mazingira ndio kila kitu, na mazingira ni muhimu, mazingira ni maisha. Wakati naanza kazi yangu, upokeaji wa jamii waliona ni sio kazi nzuri, kwa sababu uokotaji wa takataka zimekategorize watu ambao wanaonekana ni watu ambao wana upungufu wa akili au watu wamekosa kazi ya kufanya, bila kujua ya kwamba taka ni ajira na taka ni fursa. Lakini upande wa familia sapoti bado ni ndogo, I mean bado hawajaelewa kitu ambacho nakifanya. Kama wajasiriamali, tunaiomba serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuweza kutushirikisha katika matamasha mbalimbali ya ndani ya nchi na nje ya nchi ili tuweze kupata uzoefu na ujuzi mbalimbali ili tuweze kushindana na masoko ya nje. Changamoto ambazo tunakutana nazo wajasiriamali ni upatikanaji wa mikopo, vifaa ambavyo tunatakiwa tuvitumie havipatikani kwa urahisi. Havipatikani kwa urahisi na havipatikani ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kupitia Wizara ya Habari na Sanaa na Michezo iweze kutusaidia ili tuweze, cha kwanza, ili tuweze tupate mikopo kwa urahisi kwa njia ambazo sio ngumu sana, kwa sababu unapoenda kuwasilisha wazo la mkopo au pendekezo lako inachukua muda mrefu sana. Inachukua muda mrefu watu kulielewa, dogo hatuwezi kuviafford. Na ili tuweze kutengeneza bidhaa nzuri ni lazima tuwe na vifaa vya electronic ambavyo vitatusaidia tutengeneze bidhaa kwa ustadi na unadhifu zaidi. Naomba wadau waweze kutusapoti sisi wajasiriamali kwa kununua product zetu na waache kutumia bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi, kwa sababu hata ndani ya nchi yetu kuna bidhaa nzuri ambazo tunazitengeneza zinaweza kunakshi mahoteli, kumbi za starehe ambazo tunaweza kujivunia kitu ambacho kinatengenezwa Tanzania.